Bwana Yesu asifiwe, watazamaji popote mlipo. Kwa wakati kama huu, ni shukurani kuu iliyoje kwamba Bwana ameweza kunipa dakika hii ili niweze kushiriki nanyi neno la Bwana jinsi ambavyo amenena pamoja nami, na pia kuhusiana na hitaji sana kwa kanisa la Kristo na pia kwa kila moja ulimwenguni aweze kujiandaa, kwa maana dunia hii, kulingana na kile ambacho naenda kushiriki nawe na kuja kuelewa kwamba dunia tunayoishi kwa sasa, kwa ile muda ambaye Bwana ameweza kukuruhusu ni ile tu muda ya kujiandaa kwa ajili ya ufalme wake. Ninamaanisha umilele. Na kwanza kabisa, tangu Bwana aliponena pamoja nami, wacha niweze kushiriki nanyi watu wa dhamani. Wakati alianza kunena nami kuhusiana na hali ya kanisa na jinsi ulimwengu unavyotakiwa kujiandaa kwa ajili ya sikukuu ya Bwana, ndivyo nikakuja kuelewa kwamba kila mmoja aliyeumbwa, kila mtu, kila kiumbe iliweza kuumbwa kwa ajili ya Bwana, namaanisha aweze kumwabudu Bwana, aweze kumtumikia Bwana katika maisha yake. Na kwa hivyo ndiyo ni siku ya leo yenye Bwana ameniruhusu niweze kushiriki nanyi kwa ajili ya hitaji kuu kwa upande wa Mungu Baba kufikia kila mmoja kwamba uweze kuelewa muda na wakati ambazo tunaishi ndani yake. Kwanza naenda kusomea kwenye kitabu cha Warumi, mlango ni wa 13 katika Biblia Takatifu, 13 kuanzia 11. Hivi ndivyo neno la Bwana inavyosema: Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyafue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulavi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Roho Mtakatifu katika mahali hapa, ni wakati ilikuwa imewadia kwa kanisa la Bwana liweze kujua ya kwamba muda inayayoma kulingana na mienendo, tabia na yale yaliyokuwa yakiendelea katika wakati wake, ya kwamba kanisa la Kristo ahitajiwa liweze kujiandaa vyema. Na tena hii ilikuwa ni kumbusho kwa kanisa la Kristo kwamba imefika wakati ya mazoea yenye unakuja kuelewa kwamba kanisa ilikuwa imezoea hali yake ya kawaida. Imefika wakati yenye unakuja kuelewa kwamba uzoefu unapoingia katika kanisa la Kristo, ndipo watu hawajali tena utakatifu na uhaki ya Bwana katika nyumba, na unakuja kupata kwamba mambo mengi zinafanyika katika kanisa la Kristo, mambo ya uovu, kuna dhambi kanisani, kila aina ya uovu katika nyumba ya Bwana, upendo ya pesa, upendo ya ulimwengu huu, penda vitu za ulimwenguni kuliko kumpenda Bwana. Na katika wakati huo akasema kwamba usiku umeendelea sana, na hii ni dhambi ambaye anaongelea katika nyumba, ya kwamba katika nyumba ya Bwana dhambi imeonekana, maovu imekuwa ikifanywa katika nyumba ya Bwana, kuingia katika nyumba, kuenda tena kule nje. Ndipo Roho Mtakatifu akatumana hili neno ikiwa ni ukumbusho kwa kanisa ya kwamba angalia, hii ndio ni wakati kwako kwamba unafaa kuamuka katika usingizi. Umelala katika utakatifu, umelala katika uhaki, na yale mambo ambayo unafaa kuyajibikia kama kanisa la Bwana umeyaacha. Na katika mahali hapa anasema kwamba uokovu wetu umekwisha kuwa karibu kuliko tangu tulipoanza kuamini. Inamaanisha kwamba wakati maovu inaendelea, kutojali utakatifu, kutojali uhaki, ndio siku ya Bwana imekwisha kuwa karibu, na unafaa vyema mtu wa Mungu uweze kutafsiri nyakati, kwa sababu kanisa la Kristo iliweza kuunganishwa na kalenda ya Mungu mbinguni. Liweze kutafsiri nyakati, kujua ni upande gani tumetokea na tuko upande gani. So unaweza kujua ni nini kijacho. Mambo mengi yanaendelea kufanyika. Unyakuzi wa kanisa nilikwisha iona katika mwaka wa 2007 kwa mtembeleo mkuu wa Bwana. Ilikuwa ni tarehe 15, kwa mradhi, mwezi wa 7 saa 5 mchana. Na katika hayo maono ya Bwana, maandishi yalikuja kwenye ukuta, na nilipoangalia yale maandishi, ile mkono ambayo ilikuja ikaandika A, iliandika A na kisha akaandika M kwa lugha ya Kiingereza, watu wa dhamani. Na kwa hivyo kisha akainiletea saa ya Bwana. Nilipoangalia ile saa, ilikuwa inasema kwamba saa 5 na dakika 59, kumaanisha kwamba bado dakika moja iweze kufika saa 6.